Kuja.
Kuna dhana moja nishawahi kuisikiaga wakati toka kwa mchezo huu wa timu ya taifa, mchezo wa Morocco ambao tulifungwa ZH, nakumbuka juzi juzi tu hapa, mashabiki tulikuwa tunatoka ni kundi kubwa, mashabiki walikuwa wanasemaje, ni heri timu tuiache, tukiiacha inashinda, lakini tukiisapoti inafungwa.
Yeah.
Kitu ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya kukata tamaa kwenu katika mchezo dhidi ya Ethiopia.
Ya, na niwe tu mwazi. Umeona ile idadi ya mashabiki wengi ambao tumejitokeza siku ile kwenye mchezo. Sidhani kama mchezo unaofuata ungekuwa ni hapa nyumbani kwetu, ungeiona idadi ile ile. Hata kama wangefanya kiingilio ni free, bado siamini kama wangepata watu wengi kama tulioenda kwenye mchezo wa Ethiopia, kwa sababu unapoenda kucheza na Guinea ni mpinzani mkubwa zaidi kuliko mpinzani ambaye umetoka kucheza naye Ethiopia. Sasa kama umekosa matokeo kwa Ethiopia, kwa Guinea huwezi ukayapata. Unamuita vipi shabiki kiwanjani wakati kwenye mechi ambayo anaamini mlipaswa kuwapa matokeo, mmewanyima matokeo? Kwa nadhani hii timu kama anavyosema, alishawahi kusikia watu wanasema tukiwa support ndio wanapoharibu.
Watu ndo wanapotea.
Na ndio ukweli huo. Mnapojisogeza karibu na Taifa Stars ndio mnapokea disappointment kubwa kuliko kukaa pembeni. Kwa hiyo kuna muda inafika mashabiki bora tuiache ile timu, wakae wale na ni walimu ambao na imani kama wangekuwa wanaweka kila kitu chao kwenye ile timu ya taifa ya Tanzania, tungeona chochote kitu. Kila mtu anamfahamu Mgunda hapa, kila mtu anamfahamu Julio, the same to Emedi. Sasa tunashindwa kuelewa ni nini tumewaacha waende wenyewe, wakiqualify tutawasupport, ndio timu yetu ya taifa ya Tanzania. Wakishindwa pia sioni kama kuna sababu ya kuwabeza au kupiga kelele, kwa sababu wanasemaga asubuhi njema inaonekana mapema kabisa na siku njema inaonekana asubuhi. Kama unavyosikia biashara ni asubuhi, mahesabu ni jioni. Kama amesha kudisappoint kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia, usiweke mategemeo makubwa kwenda kuqualify kwenye kundi.
Dimbani, Dimbani, Extra. Extra.